Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kulikuwa kuna watu aina tatu. Hawa watu aina tatu Allah subhanahu alitaka kuwapa mtihani. Katika hawa watu watatu, wa mwanzo alikuwa ni mtu ambaye ni abras, ni mtu ambaye Allah kampa mtihani wa maradhi ya ngozi, mbaranga katika mwili wake. Wa pili aqra, mtu ambaye nywele zake zimenyonyoka, ana upara ambao upara ule ni mtihani. Na watatu ni a'ma, Allah akampa mmoja miongoni mwao upofu, akawa haoni. Kisha Allah akapeleka malaika ili awape mtihani, ikhtibari. Ndugu zangu katika imani, faata al-abras, akamwendea malaika, akamwendea mtu wa mwanzo mwenye maradhi ya mbaranga katika mwili wake, ngozi yake taabani. Faqal, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilayk, jambo gani ambalo wewe unalipenda katika nafsi yako? Jambo gani zuri ambalo wewe unalitamani? Yule bwana akamwambia launun hasan wa jildun hasan, nachokitamani mimi ni rangi iliyokuwa nzuri na ngozi iliyokuwa nzuri. Lakini sio hivyo tu, anamwambia kad qadhirani nnas, watu wanidharau, wananibeza, wananiona sina maana, wengine wananikimbia. Yule malaika famasahahu, akampapasa, akamfuta katika mwili wake. Ndugu zangu katika imani, fadhahaba, maradhi yote yakaondoka. Wa utiya launan hasana wa jildan hasana, akapewa ngozi iliyokuwa nzuri na mwili uliokuwa mzuri. Kisha malaika akamuuliza ayu mali ahabbu ilaik, mali gani unaipenda unaitamani, ipo katika moyo wako, mali gani wewe unaipenda? Faqal al-ibil, napenda sana ngamia, mali inayotokana na ngamia. Fautiya naqatan usharaa, akapewa ngamia, tena sio ngamia tu, bali ngamia ambao waliokuwa na mimba. Faqala barakallahu lak, Allah akubariki kutokana na wanyama hao wa ngamia. Thumma ata al-aqra, kisha malaika akaondoka akenda mpaka yule ambaye mwenye maradhi katika kichwa chake ana upara. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayk, jambo gani ambalo wewe unalipenda? Qala sha'run hasan, napenda sana nywele nzuri ziwe zina mvuto, tena ninachokipenda iondoke ile dharau ambao waliokuwa nayo watu. Ndugu zangu, kuna mtu alikwenda kuoa, alafu wewe ushaona mtu anavaa suti alafu anavaa kilemba, ameficha upara. Mtu amevaa suti tai, alafu anakwenda kavaa kilemba, alafu anaambia jamani, tafadhalini guseni pote, lakini sio juu. Anamwambia napenda nywele nzuri, Allah anioteshe nywele nzuri, lakini nadharau watu wanidharau katika jambo hili. Yule malaika akamfuta, wa utiya sha'run hasan, akapewa nywele zilizokuwa nzuri zenye kuvutia. Kisha malaika akamwambia wa ayu mali ahabbu ilaik, mali gani unapenda wewe? Qal baqara, napenda sana mimi ng'ombe. Ng'ombe ndiyo kwangu mimi ni kivutio katika mali ambayo mimi ninaipenda. Yule malaika akamwombea dua, Fautiya baqaratan hamila, akapewa ng'ombe tena wenye mimba. Thumma qala, kisha malaika asema barakallahu laka fiha, Allah atie baraka kwa hawa ng'ombe ambao uliokuwa nao. Thumma ata al-a'ma, malaika huyo akamfata kipofu. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayk, jambo gani ambalo Allah, ayu shay'in ahabbu ilayk, jambo gani ambalo wewe unalipenda, jambo gani ambalo wewe unalipenda? Qala an yarudda Allahu ilayya basari, Allah anirejeshee macho yangu, fa ubsira bihi nnas, niweze kuona watu. Natamani Mola wangu anirejeshee neema, neema ya macho, ili mimi niweze kuona wenzangu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule bwana Allah akamrejeshea macho yake, fa ubsira bihi nas famasahu faradda Allahu basarahu, Allah akamrejeshea macho yake. Waqala ayu mali ahabbu ilayka, mali gani unaipenda wewe? Anasema ghanam, mimi napenda sana kondoo na mbuzi. Malaika akamletea, akampa mbuzi, akampa kondoo, tena akampa kondoo ambao na mbuzi wenye mimba. Kisha akamwambia barakallahu laka fiha, Allah subhanahu abariki katika hii mali ambayo kuwa nayo. Ndugu yangu katika imani, fa'atahu shatan walidan fantaha hadhani wa walada hadha fakana lihadha wadi min al-ibil, hadha wadi min al-baqara wa hadha wadi min al-ghanam. Ikapita muda, huyu anangamia, jangwa limejaa la ngamia, mali chungu mzima. Huyu ukimwangalia ana ng'ombe chungu mzima, usiulize huyu kwa mbuzi na kondoo. Malaika kaondoka. Ikapita muda sasa, Allah kaleta ikapita muda, kisha yule malaika akaanza kwenda kwa yule abras, mtu wa mwanzo. Thumma innahu ata al-abras, akamwendea yule mwenye maradhi ya mbaranga, fi suratihi wa hayatihi, akamwendea kwenye sura kama yule alivyokuwa mwanzo, ana mambaranga, masikini, hohe hahe. Faqala rajul miskin, ndugu yangu unavyoniona mimi ni mtu maskini kweli kweli, lakini sio hivyo tu maskini, taqatta'at bihi alhibal fi safar, nimekatikiwa na kila kitu katika safari. Fala balagha alyawm, siwezi kufika huko nilikokuwa natakiwa kufika, illa billahi thumma bika, kwanza ni kwa ajili ya Allah, kisha wewe ndugu yangu. As'aluka billadhi, na kuomba kwa yule ambaye, na kuomba kwa yule ambaye a'taka launun hasan, aliyekupa rangi nzuri, wa jildan hasan, na ngozi nzuri, walmal, na mali chungu mzima uliokuwa nayo wewe, bair, ngamia mmoja, atabalaghu alayhi fi safari, anifikishe huko ninakokuelekea. Yule bwana alivyomsikia mtu yule akasahau kule alikokuwa yeye, akageuka akamwambia huququn kathira, na mambo mengi sana, na mambo mengi yamenikwaza, nahudumia sana mambo mengine. Huququn kathira. Yule bwana anamwambia malaika, kaanni a'rifuka, lakini kama ninakujua wewe. Alam takun abras, wewe hukuwa mtu mwenye mambaranga wewe. Yukadhiruka nnas, watu wote wanakukimbia wewe, wanakuonea kinyaa wewe. Faqiran, mtu ambaye hohe hahe, fakiri. Fa'ataka Allah, mali yote hii akakupa Allah.
Yule bwana kwa kibri anasema laqad warithtu likabira an kadha. Wewe utoka wapi? Mimi bwana, hii nimeithi mimi, baba yangu, babu yangu, mababu wote, imali imetokana na wao. Wewe ukiniangalia mimi mtu wa kuhangaika, unaona mimi nilikuwa mfakia, mimi nilikuwa na mambaranga? Hapana, hii mimi ni mambo ya familia. Haya yote yametokana na familia. Mali yote sisi tunavyoona, sisi tuna asili ya mali. Malaika akamwambia, in kunta kadhiba, sawa, ikiwa wewe ni mrongo, fasayaraka Allahu ila ma kunta, Allah kupeleke huko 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 ulipokuwa. Kisha malaika akaondoka, akamfuata malaika mtu ambaye mwenye maradhi, alokuwa na maradhi ya upara, na huyu naye akajibu kama yule wa mwanzo alivyojibu vile vile. Kisha malaika akamwendea yule ambaye aliyekuwa kipofu, faqal, akamwambia, rajul miskin wabnu sabil, unavyoniona ewe ndugu yangu, mimi hivi sasa ni mtu masikini tena mpita njia, na amemfata kwa sura ile ile ambayo mtu yule alikuwa ni kipofu katika hali ile ya mwanzo. Anaambia mimi ni msafiri tena mpita njia, lakini nakuomba, wataqatta'at bi safar, safari bana, nimekatikiwa na safari. Unavyoniona mimi nilikuwa naelekea huko, nimeishia hapa taabani, na kuomba fala balagha alyawm illa billahi thumma bik, siwezi kufika huko ila kwa msaada wa Allah, kisha kupitia kwako wewe. As'aluka billadhi radda, as'aluka billadhi, na kuomba kwa yule ambaye aliyekurejeshea wewe macho, shatan, mbuzi mmoja tu ambaye atabalghu biha fi safari, anifikishe huko. Yule kipofu akasema kuntu a'ma, kabla ya yote nilikuwa mimi kipofu. Faradda Allahu basari, Allah kanirejeshea macho yangu. Fakhudh ma shita wada ma shita, chukua unachotaka na acha unachotaka. Fawallahi la ajhaduka alyawm li shay'in akhadhtahu lillah, siwezi nikakuzuia wewe kwa lolote ambalo utakaolichukua ila kwa ajili ya Allah. Sikuzuii kwa chochote, chukua unachotaka, acha unachotaka, kwa jambo lote ambalo sikuwa na juhudi nalo ila ni kwa msaada wa Allah. Malaika akamwambia amsika alaika mali, zuia mali yako. Nyinyi watu watatu mmepata mtihani, wawili wamefeli, wewe umefaulu.